Akitoka anatoka mtaa yetu iko na wasanii ka 5,000 mazee. You can't help everyone. Msanii wa Kibich nani alinisaidia? Jitume mpaka niseme msanii amejituma mazee. Siwezi kuignore. Yaani umejituma hadi siwezi.
Pongeza jinsi ya.
Hujambo na karibu. Huku tuzo za East Africa Entertainment Awards zikifanyika hapa nchini Kenya, msanii Octopizzo alisema mambo ambayo kidogo imewacha wengi ama wanamtandao vinywa wazi. Sasa ngoja nikuletee habari hizi kiundani zaidi, lakini kabla hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa karibu. Octopizzo ni mmoja wa wasanii waliojishindia tuzo. Octopizzo alishinda tuzo mbili, ambapo ya kwanza ilikuwa ni kuhusiana na Octopizzo Foundation, ambapo ilionekana kama ni Outstanding Community Service. Tuzo ya pili ilikuwa ni Best Hip Hop Single. Hongera sana kwake mzee mzima Octopizzo kwa tuzo hizo. Sasa baada ya tuzo hizo Octopizzo alifanya interview fulani kidogo, na hapa pia nilikuweko na nimekuandalia kipande cha video ukitazame, kisha nitakuwa nikirejea rejea.
Mi si baba ya wasanii. So msanii akitoka anatoka mtaa yetu iko na wasanii ka 5,000 mazee. You can't help everyone. Msanii wa Kibich nani alinisaidia? Jitume mpaka niseme msanii amejituma mazee. Siwezi kuignore. Yaani umejituma hadi siwezi kuignore. But utoke tu watu waamke, wewe ni rapper ukuja hapo zako zimekushoni mimi. Yo utanipata tu ki street pia. Nikiwa street sikuwagi msanii. Utakuta na mimi street siku moja sikuwagi msanii huko.
Unaamini wasanii wa Kenya wako so more into entertainment than kufanya biashara?
Exactly. Tuko na industry.
Yeah,
We have the music industry, but we don't have the music business. Sasa na do business kwa ngoma hawezi fika hata 10. Na hebu uliza sasa hii MCSK ako na wasanii wangapi? Over 16,000. Na wase 10, hata ukiangalia tangu si tuanze, mimi niliblow 2012. Mpaka saa hii bado tuko kwa game. Juu hakuna wase. Sisi tu tunataka hakuna wase. Mimi natoa ngoma tatu kwa mwaka siku hizi. Juu sina mbio. Nilishatengeneza kitu nilikuwa nataka kutengeneza. Sasa hii nafanya ngoma juu napenda ngoma. Yaani nikikaa tu yani siwezi toa ngoma inanibo. Si ati ile ati mazee na need kulipa rent ni dish.
Ya mwisho tu. Invitations aina gani wangu una ignore?
Za kifala tu.
Za kifala.
Za kifala tu siwezi
Kitu cheap umevaa kwa mwili wako sasa nini?
Kila kitu ni priceless.
Nzuri kwenye post zako una comment back, una reply back. Ulikuwa umetoa banger alafu pia ndugu yako pia akawa ametoa banger kuonekana kwenye comment section. Labda tunajaribu kurudisha maongezi ile ile.
Comment, mliona kwa comment section gani?
Ulikuwa umecomment pia wewe au ulikuwa umecomment?
Bana, sina hiyo time bana.
Sio wewe.
Sio mimi.
Ongelea bang. Ongelea bang kidogo.
Sijaisikia. Mnaweza nichezea?
Hiyo eh?
Mnaweza nichezea nisikie, sijaisikia.
Wewe mtu maje.
Sijaisikia jo.
Sikia.
Ningesikia ningeongelea. Huyu ni morio wangu.
Ungependa kumwambia nini by the way?
Morio wangu jo azidi kuweka bidii. Piga mazee, piga mawe. Azidi kuwa na need energy.
Lakini unasema inachangamsha game pia inafanya soko inakuwa kubwa zaidi. Msiache au unaonaje?
Man ina depend mazee. Hii story nimeongelea like almost 10 years, yani wasa wanashindaga na hii swali moja. Yaani ndio maana hata siku hizi sipigi interviews. Juu hakuna mtu ananiuliza kitu ya maana.
Acha nikuulize kitu ya maana.
Niulize kitu ya maana. Juu unajua, hata nimjibu kwanza. Juu nataka siku nyingine asiulize hiyo swali. The only time beef ina make dough ni time zenye ma artists wana make dough. Hiyo ni one. But kama ni entertainment ni bullshit.